Ahlani wasahlani wa marhaba, karibu sana mtazamaji wa MTV Tanzania, karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzitizama habari za magazeti zilizoweza kupewa kipaumbele na kupewa nafasi zaidi kwenye zile kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni Novemba 27. Karibu tuweze kwenda moja kwa moja kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo. Kama bado hujaungana na sisi, basi unaweza ukafanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote pindi pale tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Kila siku iendayo kwa Mungu, basi tunakuhakikishia upatikanaji wa habari ambazo ni kweli na uhakika. Cha kufanya bonyeza tu button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele hapo ili kusudi twende sawa, mtu wangu. Bwana Mashwishwi Technology, wafungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama vile kamera, yes, wanakuletea ofa ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ambapo utaweza kufungiwa cameras nyumbani kwako, lakini pia ofisini kwako, bila kusahau kama una magari ya usafirishaji kama mabasi pamoja na malori, basi wataweza kukufungia kamera ili kusudi uweze kutrack na kuona kile ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye magari yako. Lakini bila kusahau nyumbani kwako unahitaji usalama zaidi kwa familia yako na watoto wako, basi hivyo hivyo wataweza kuwekea vifaa ambavyo kupitia simu yako ya mkononi utaweza kuaccess ama utaweza kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea popote pale utapokuwa, haijalishi uko nje ya nchi ama uko ndani ya nchi, basi hii itakuwezesha wewe kuweza kuona hata kama ukiwa wapi, ukiwa Marekani, ukiwa Ulaya, ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni. Hii itakufanya wewe uweze kuona kiurahisi kabisa kile ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye mazingira ya nyumba yako. Bana, ni muda wako hivi sasa kuweza kuwacheki kupitia namba za simu ambazo zinapita kwenye bango hapo chini, na kisha wataweza kukufuata na kuja kukuhudumia kwa kukufungia vifaa vya kisasa kabisa vya kiteknolojia vya kamera. Karibu twende, ninao magazeti mbalimbali mkononi mwangu hapa. Nalo gazeti la Mwanamichezo, nalo gazeti la Nipashe Michezo, lakini bila kusahau Mwanahabari Michezo na Burudani. Yes, lakini pia tunalo Habari Leo Michezo pamoja na Wamachinga Sport. Haya ni magazeti ya michezo. Unaweza ukakamata moja nakala zako hapa na ukasoma zaidi kwa undani nini ambacho kimeweza kuandikwa. Moja kwa moja twende sasa tukatizame gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari mbalimbali kwenye ukurasa wa mbele, likimuonesha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again, lakini pia Benchika hapa kwa chini anaonekana, na likisoma hivi: kikao cha saa 2 Simba moto, viongozi wacharuka, mastaa wajibu mapigo, wazuiwa kambini ili kumpokea Benchika. Wazuiwa kambini ili kumpokea Benchika. Anasema Juma Shaban ajistukia Azam. Asema Kagera kufyeka wanne, Simba tatizo liko hapa tu. Yes, nafikiri kikao cha masaa 2 kitakuwa kimekuja na utatuzi wa matatizo ya wachezaji ama yale yote ambayo yalikuwa yanaikumba timu. Lakini Diarra atuliza mashabiki Yanga. Diarra atuliza mashabiki Yanga, asema mambo bado, kikosi cha rejea na mzuka. Ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambazo siku ya jana kimeweza kurudi kutokea kule Algeria walikokuwa wakicheza na CR Belouizdad. Lakini championship yazidi kunoga. Championship yazidi kunoga. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma mengi zaidi ambayo yameandikwa ndani ya kurasa hizi za Mwanaspoti. Lakini gazeti la Nipashe Michezo lenyewe linaandika linasema wachezaji Simba Sport wawekwa kitimoto, lakini Yanga yaionya Al Ahly kwa Mkapa Jumamosi, yasema inakuja wakati mbaya, huku ikiweka wazi robo finali ni lazima hivyo. Yanga yaionya Al Ahly kwa Mkapa Jumamosi, yasema inakuja wakati mbaya, huku ikiweka wazi robo finali Ni lazima hivyo. Yes, au ni Yanga ambapo siku ya Jumamosi tarehe 2 Disemba watakwenda kukutana na Al Ahly ambao ni mabingwa mara nyingi zaidi kwenye kombe la CAF Champions League barani Afrika. Yes, na Yanga kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza nao kwenye hatua ya makundi kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Nini kinakwenda kutokea? Endelea kufuatilia, endelea kusikilizia ni nini ambacho kitakwenda kufanyika. Sisi tutahakikisha tunakuletea ripoti zote kutokea hapa MTV Tanzania. Gazeti la Mwanahabari michezo na burudani linasema mashabiki Simba watema nyongo, wataka uongozi kujitathmini upya. JKT Tanzania yaambulia sare kwa Ihefu 1-1 Chamazi, lakini Geita Gold yaichapa Namungo FC 1 pale Nyakabumbu Geita. Gazeti la Mwanahabari hilo likiwa linaandika hayo, unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi mengi ambayo yameweza kupewa nafasi na kuandikwa huko kwenye kurasa za ndani. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani linasema TPA mshindi wa jumla Shimuta 2023 kuogelea Wang'ala kanda ya tatu. Ukurasa 22 wa gazeti hili la Habari Leo michezo ndilo linaandika hivyo. Lakini Simbu Jacqueline wafuzu Olympic. Yes, Simbu Jacqueline wafuzu Olympic ni mbio za Olympic hizi ambazo Simbu pamoja na Jacqueline wameweza kushiriki. Habari nyingine ni Geita kicheko JKT Ihefu hakuna mbabe. Geita ni kicheko JKT Ihefu hakuna mbabe. Lakini sare ya mkasilisha Kadena ni kocha ambaye anakaimu nafasi ya kocha pale Simba Sport Club kwa hivi sasa, wakati wakiwa kwenye mchakato wa kumleta kocha mpya ambaye tayari amekwishapatikana. Kwa hivyo yeye ndiye anakaimu kwa hivi sasa. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo na burudani likiandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na kisha ukasoma zaidi kwa undani yale ambayo yameweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi huko. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Manchester United yasambaratisha Everton, lakini Yanga kuikubali Al Ahly Disemba 2. Yes, ni siku ya Jumamosi ambapo Yanga na Al Ahly watakutana pale dimba la Benjamin William Mkapa kwa kutafuta pointi 3 kwenye kundi lao ili kusudi kujihakikishia na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwenda hatua nyingine ambayo itakuwa ni hatua ya robo finali kwenye mashindano haya ya CAF. Kwenye picha hapa anaonekana Stephane Aziz Ki lakini pia Pacome Zouzoua. Ligi kuu NBC yaendelea kulindima, JKT Tanzania Ihefu watoshana nguvu Chamazi, Geita Gold ya ilaza Namungo 1-0 pale Nyankumbu Geita. Gazeti la Wamachinga hilo likituandikia hayo, unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi yale mengi ambayo yameweza kupewa nafasi kwenye kurasa za ndani. Tunawapa kisogo magazeti ya michezo na tunakamata gazeti la Mwananchi Tanzania linasema wamng'ang'ania mbunge Gikulu. Huyu ni mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul ambaye amekutana na skendo ya unyanyasaji pamoja na udhalilishaji wa kijana ambaye alikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wake. Nasema wadau wa sheria, wanaharakati wasema wanasema isiishie tu kuvumiliwa unaibu, kuvuliwa unaibu waziri, bali hatua zaidi za kisheria zifuate. RPC asema ataitwa muda popote. Asema milima mabonde miaka 36 ya tamwa, lakini pia ajali ya basi ilivyoua watu 14. Hiyo ni ajali ya basi ilivyoua watu 14. Lakini utoaji wa mimba unavyotesa wanawake nchini. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa limetanabaisha hayo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kwa undani yale ambayo yameweza kuandikwa huko. Kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema mbunge akamatwa ni baada ya Samia kutengua uteuzi waziri Lema. Asas wataka avuliwe ubunge pia wanachama CCM. Hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ajali ya basi ilivyokatisha uhai watu 14 na kujeruhi watu 26. Ripoti maalum halmashauri wilaya ya Bunda na maisha hasi kwa watoto. Yanga yaionya Ahly kwa Mkapa. Ni ukurasa wa 24 wa gazeti hili ndipo habari hii imeweza kuandikwa. Unaweza kuipata Huko kwa undani zaidi. Lakini Klopp afurahia sare na Man City. TANESCO yadai bilioni 224 madeni umeme, Biteko agiza wakatiwe. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwanahabari linasema Paul Makonda ateta na Mabeyo, Majaliwa kwenye ubadhirifu, Madedi watumishi waliohama waitwe, lakini pia amtembelea na kuzungumza naye nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, aendelea kuchota baraka na busara kwa matabaka tofauti. Anasema Dr. Biteko aitaka TANESCO kusikiliza na kujibu wateja kwa haraka. Ile ni gazeti la Mwanahabari likiandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kupewa nafasi na kuandikwa kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo ambalo ndilo linakwenda kutufungia uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo linasema basi la pinduka, 14 wafa, 26 wajeruhiwa, nyuki wachelewesha uokoaji. Lakini pia Biteko agiza wadaiwa sugu wakati wa umeme. RPC tutatenda haki, tuhuma dhidi ya Gekul. Ni mbunge wa Babati mjini huyu ambaye amekutana na skendo nzito ya unyanyasaji wa kijinsia. Bwana, huu ni uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo Novemba 27. Yes, unaweza kujipatia nakala ya moja ya magazeti ya siku hii ya leo na kisha ukasoma zaidi kwa undani ni yapi ambayo yameweza kupewa nafasi na kuweza kuandikwa huko kwenye magazeti ya leo. Asante, uwe na wakati mwema pia.